Uhali gani? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe karibu nasi kuendelea kujifunza kupitia YouTube channel hii. Siku ya leo tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kupaka ombre lipstick, nikiwa namaanisha zile lipstick za rangi mbili ila bila kutumia lip liner, yani ule wanja ambao tunautumia kama frame wakati tunapochora lipstick. Kwa hiyo leo hatutatumia lip liner ila tutatumia rangi mbili. Tutakwenda kutumia rangi nyekundu pamoja na wanja wa lulu. Wanja wa lulu nyingi zimekuwa zinapoda upande wa juu na watu wengi wamekuwa hawajui ni matumizi yake ni gani. Kwa hiyo tutakwenda kuonyesha ni jinsi gani ya kutumia poda ile. Tutatumia poda ambayo ni ya rangi nyeusi kama ambavyo unaona. Tutaanza kupaka lipstick yetu ambayo ni nyekundu upande wa mdomoni kama hivi ambavyo unaona. Lipstick hii utaipaka sehemu ya mdomo mzima. Yeah. Wakati tunaendelea kupaka lipstick hii, naomba nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unapitia videos ambazo tayari tumekwisha kufundisha, bila kusahau make sure una like, una share na una comment. Mbali na hapo, endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambao ni Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini Facebook tunatumia Farida Othman na tuna grupu letu la urembo ambalo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Mbali na hapo, 0657 29 26 50 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Na kama ambavyo tunaendelea kupaka lipstick yetu, nizidi kukumbusha kwamba tuna darasa la urembo ambao wanajifunza makeup, tunafundisha makeup pamoja na malemba. Upande wa nyuma ni wanafunzi wetu wakiwa wanaendelea na mazoezi, lakini pia tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu, ambao utajifunza makeup, kufunga hijabu pamoja na kufunga malemba. Tupo Dar es Salaam, Tanzania, ambao unaweza kutupigia simu kupitia namba zetu kisha ukajiunga nasi. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kusuka, ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3 tu, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamefaidika kupitia mafunzo yetu. So, tuendelee kupaka lipstick yetu. Nimekwambia lipstick hii tutaipaka mdomo mzima kama ambavyo unaona. So, baada ya kupaka hiyo tutakuja tuipake na upande wa katikati. Endelea kuenjoy. Na unaweza kutumia lipstick yoyote tu ile, ila inategemea unapendelea rangi gani. Leo sisi tumeamua kutumia rangi hii ni nyekundu. Kwa tutajazia upande wa katikati vizuri kabisa. Jazia lipstick yako, hakikisha imefika sehemu zote za mdomo wako. Lakini pia kwa siku ya leo tutapaka lipstick haitotoka juu ya lips zetu kama ambavyo unaona. Tutaisambaza vizuri kabisa lipstick yangu. Blend it well, sambaza vizuri kabisa. Kwa nitajazia lipstick upande wa mdomoni ili kupata muonekano ambao ni mzuri zaidi. Taifikisha kila sehemu zote za mdomo. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kuchukua wanja wetu wa brown. Tutatumia hii poda ambayo iko upande wa juu. Kwa tutapaka pembeni kabisa ya mdomo wetu ili kuifanya iwe kama ya black fulani hivi. Yes. Ndio maana tunaita ombre lipstick. Lakini kama hauna poda hii ya brown, unaweza kutumia poda ya black Mbali na hapo, kama hauna kabisa, unaweza ukatumia lipstick za rangi mbili, ambao utatumia lipstick moja ni nyekundu, lakini nyingine utachukua ambao ni dark kidogo. Kuna lipstick kwa mfano zile nyeusi pia inafaa katika matumizi kama hivi ambavyo unaona. Nitaisambaza, nitaipaka mdomo mzima, yani nitazungusha frame nzima ya mdomo wangu, la upande wa katikati hatutoifikisha. Nitaendelea kuisambaza. Nitaongezea lipstick upande wa katikati ili kuifanya rangi yangu nyekundu ionekane vizuri kabisa. Kwa baada hapo nitachonga mdomo kwa kutumia foundation. Kama ni mtu mweupe utatumia foundation nyeupe, lakini pia kama ni mweusi utatumia foundation nyeusi kama ambavyo unaona kwa siku hii ya leo. Nitanyosha vizuri kabisa. Kwa wale ambao wanakoseaga lipstick, hakikisha unanyoosha tu kwa kutumia foundation. Wakati mwingine unakuta wakati unapaka umekosea, labda bahati mbaya lipstick ilitoka nje ya mdomo wako. Kwa hiyo utarekebisha kwa style kama hii ambayo tunaitumia sisi kwa siku hii ya leo. Tasambaza vizuri. Pia unaweza ukapaka poda sehemu ya mboni ya mdomo. Yeah, finally huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Kama umejifunza kitu, hakikisha una comment, lakini pia una like. Niseme asante na tukutane wakati mwingine tena na tena. Endelea kwa nasi. Please, kama huja subscribe hakikisha ume subscribe. Bye bye.